Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unacheki Mneti Jackson Jambele Bisman na kwa safi kabisa. Karibu kupitia Infotainment kupata yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu kwa juma zima ili kulikuwa na story ambazo zinamhusu msanii Diamond Platnumz kukopi idea kutoka kupitia music industry ya kule nchini Nigeria, na mambo yameenda mbali zaidi kutokana na wale mabloga kutoka kule nchini Nigeria kumjia juu msanii Diamond Platnumz na kumwandika kupitia blogs zao kuhusiana na Diamond Platnumz kukaririwa akiwa anakopi sana idea za nyimbo kutoka kule nchini Nigeria. Sasa moja kati ya nyimbo ambayo inashukiwa kukopiwa na msanii Diamond Platnumz ni nyimbo kutoka kwa msanii Spyro ambayo amemshirikisha Tiwa Savage. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Who Is Your Guy, ambayo hii ni remix ya ngoma ambayo inafanya poa sana kupitia maeneo mbalimbali. Sasa hii ni ngoma ambayo Juma Jux na msanii Diamond Platnumz wanadaiwa kuiiga ama kuikopi na kuihamishia kupitia ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Enjoy, ambayo inafanya poa sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mambo kuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii, mwenyewe ambaye anadaiwa kukopiwa idea yake amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: E bana, no man is an island on his own. We all get our ideas from some place wherever we admit to it or not. Diamond is my guy. In fact, we just released one together and I smashed it for you. Let Diamond bless. E bana, ni akiwa na maana kwamba hakuna mtu ambaye ni kisiwa cha peke yake, sote tunapata mawazo yetu kutoka kwenye maeneo mbalimbali, iwe unakubali au la. Diamond rafiki yangu, na ukweli ni kwamba tumeachia wimbo ambao unafanya vizuri sana. Kisha akamaliza na kusema let Diamond bless, akiwa na maana ya mwacheni Diamond apumue. Sasa huyu ni mshikaji ambaye anadaiwa kukopiwa ngoma yake na msanii Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Jux. Ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Enjoy. Jamaa anaitwa Spyro na ngoma yake inafahamika kwa jina moja tu la Who Is Your Guy, ambao ndani bwana amemshirikisha Tiwa Savage, na ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa kabisa. Sasa mwenye ngoma amekuja na kusema kwamba hakuna mtu ambaye ana idea peke yake, yani idea zote ambazo tunafanya sisi ni vingi ambavyo tunakopi. Sometimes watu wanakopi kwenye idea ngoma ambazo hazifahamiki, na ndio maana hakuna story kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini jamaa akatoa hofu tu kwamba hakuna mtu ambaye anafanya idea ya peke yake peke yake, wengi wanakopi kupitia sehemu mbalimbali, that's why kinatoka kitu kizuri. Na mwisho akasema kwamba mwacheni bwana Diamond apumue, kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana zikimhusisha Diamond Platnumz. Utafikiri kwamba ndo msanii wa kwanza kukopi ama ndo mtu ambaye anakopi peke yake, wakati inafahamika mtu kama Burna Boy Africa Giant ni moja kati ya msanii ambaye anafahamika, naye pia ni mtu ambaye anakopi ngoma na anafanya poa, zinaenda mbali zaidi, ila mabloga kutoka nchini Nigeria hata siku moja hajawahi kumzungumzia Burna Boy kuhusiana na moment za kukopi. Sasa kutokana na ile ambalo lilikuwa likizungumzwa kwa ukubwa zaidi, muhusika mwenyewe amekuja na kumkingia kifua msanii Diamond Platnumz kwa ile ambalo lilikuwa likiendelea kwa mabloga kutoka kule nchini Nigeria kumjia juu Diamond Platnumz kuhusiana na madai kwamba jamaa anakopi sana idea kutoka kule nchini Nigeria. Ibamilti Jackson Jambele Bizman.